Kuna video moja clip ili waliikata wakati ule nikiwa nahubiri hapa kuhusu ndoa, waliikata ikasambaa sana. Na siku zote wanaokata video clips wanakata kile wanachokitaka, hawakati somo zima. Nilisema na narudia, ndoa haidumishwi na upendo. Na hiyo iliwachanganya watu, na wengine wakasema mchungaji amekosea. Na mimi narudia tena, kuna watu wanaachana lakini wanapendana. Kwa hiyo usije ukachanganya mafaili kabisa. Kupenda gari sio kujua kutengeneza gari. Kupenda ndege sio kujua kuendesha ndege. Ndoa inadumishwa na vitu viwili tu. Hivyo vitu viwili ndio vimeandikiwa vitabu vyote vya ndoa duniani unaovijua. Hata kama vifike vitabu 200 vinatokana na vitu viwili tu. Ndoa inadumishwa na hekima na ufahamu. Wisdom and understanding. Hivyo vitu viwili, wewe penda utakavyopenda, kama huna hekima na huna uelewa au fahamu, ndoa itakufa tu. Itakufa kabisa kabisa. Lakini ukielewa vitu viwili hivi, hekima na ufahamu, ndoa yako itadumu. Bernard na Maua, ninakwenda kuambia kanuni 7 za kuifanya ndoa yenu iwe na furaha. Kanuni 7 nitazieleza kwa jinsi takavyoweza kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya mkoloni ili kila mmoja aelewe. Na sitaenda kwa kina sana, lakini mtaenda kutafuta zaidi. Wale ambao wana ndoa za zamani walioko hapa, nenda ukarekebishe ulipokosea. Ndoa ni chuo ambacho hakuna anayefuzu. Ndio sababu tunawapa vyeti kabla ya kugraduate. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Ukisoma degree yako ya kwanza, unasoma kwanza, unafaulu mitihani, unapewa cheti, si ndio hivyo? Ndoa unapewa cheti, utafaulu baadaye. Ndio maana hapa tunawapa cheti kwanza, alafu tunawaambia mtafaulu huko baadaye. Kwa hiyo hakuna mtu, hata kama una miaka 40 kwenye ndoa, unajifunza kila kukicha. Mimi mwenyewe ambaye ninafundisha ndoa nimesoma psychology, masters yangu ni saikolojia ya mahusiano, lakini najifunza kila siku. Hakuna siku nasema nimejua, sijawahi kujua, najifunza kila siku. Na mimi kuna saa ninajiassess kwenye ndoa yangu, nasema hapa nimechemka, ngoja nianze. Alafu eti kuna mtu anakuja anasema mimi nimejua ndoa sana. Wewe hujajua sana mpaka utakapoingia kaburini. Kwa hiyo kila siku ni kujifunza. Ila mkumbuke yafuatayo: ndoa yoyote, kipimo cha ndoa ni Kristo na kanisa, sio watu. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili fungu la 24. Mwanzo sura ya pili fungu la 24. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Kwa sababu hii mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hiyo ndiyo kanuni. Kwa sababu ipi? Fungu la 23. Huyo mwanamume akasema, huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke kwa kuwa alitolewa kwa mwanamume. Ndipo anasema kwa sababu hiyo. Yaani hiyo sababu ya kwamba mwanamke alitolewa kwa mwanamume, hiyo sababu hiyo ndio inamfanya Bernard anaambiwa leo, na namshukuru Mungu ninaongea mbele ya wazazi wa Bernard wakiwa wananisikiliza. Kwa sababu hiyo hapo hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bernard, kabla ya kutana na Maua, priority yako ya kwanza ilikuwa ni wazazi wako, na hiyo ni Mungu ametoa kabla ya kukutana na huyu. Mungu alikuambia waangalie wale sana, lakini baada tu ya hii tamko nililotamka leo, priority yako ya kwanza ni Maua. Ni ngumu, ni ngumu kuswitch. Maua, kuanzia sasa ushauri wako sio kule, ni hapo.
Wazazi wote mnaonisikiliza, unapoanza kuangalia ndoa zinazovunjika na visababishi, ndoa hazivunjwi bila sababu, mtu asikudanganye. Kila ndoa inayovunjika kuna sababu, na sio moja, sababu ziko nyingi. Lakini cha kusikitisha ni hiki, 20% ya ndoa zilizovunjika wazazi walichangia. Mtoto wako akishatoka kwako ameolewa, mtoto wako akishaoa mwache, ache wapambane wenyewe, acha wapambane wenyewe huko. Kwa nini hapa anasema atamwacha? Ina maana ya kwamba kama hukujifunza vya kutosha kwao, imetoka hiyo. Hii habari unakuta mzazi, ninapoongelea habari ya aina za wanaume, kuna aina kama 7 za wanaume na kuna aina kama 7 za wanawake. Sio kazi yangu kufundisha leo, lakini mojawapo ya aina ya mwanamume ni mwanaume ambaye tunamuita mwanamume mvulana. Yaani mwanamume mvulana ni yule ambaye ni mwanamume lakini bado kila kitu lazima aulize nyumbani. Hana maamuzi. Tujenge nyumba, ngoja nimuulize mama kwanza. Kwa mpaka mama yake ndiye aseme. Mwanamke naye hana chochote mpaka aulize nyumbani kwanza. Hapana. Ili ndoa yenu iende lazima muitengeneze ninyi wawili. Mimi nawashauri, najua wenyewe mnatokea Australia kule, kwa hiyo hakuna mambo kama ya kwetu kidogo, tamaduni ziko tofauti kule kidogo, lakini ushauri wangu ningesema mnapoingia kwenye ndoa acheni habari ya kuwa na house girl kwanza. Pambana mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ili ujue vizuri umeoa au umeolewa na mtu wa namna gani. House girl akiwepo hapo nyumbani hamtaelewa kwamba mkoje. Pambana wenyewe hapo. Nakumbuka mimi wakati sijaoa niliwahi kumwambia baba yangu maneno. Yaani nilivutiwa na maisha ambayo wanaishi na mama sana. Nilivutiwa sana. Sana. Sasa siku moja nikamwambia baba, tuko wawili. Nikamwambia mimi natamani siku nikioa niwe na mwanamke mwenye tabia kama za mama. Baba hakunijibu kitu. Hakuniambia Bwana akubariki, hakuniambia umpate, alinyamaza kimya. Nilipofunga ndoa kule Kitunda, sasa wale ambao wanakumbuka miaka hiyo, baba akaja kunitembelea. Akaniambia, unakumbuka kuna siku uliniambia kwamba unataka uwe na mwanamke mwenye tabia kama za mama yako? Nikamwambia ndio. Akaniambia bado una msimamo ule? Nikamwambia haujabadilika. Akaniambia ni kweli, hujawahi kutuona tukigombana, hujawahi kuona sisi tunabishana, Nikamwambia hicho ndicho kimenivutia. Si tukienda shamba, baba, mama na ndugu zangu wengine, tunaomba kwanza ndipo tuanze kulima na kupanda. Nikamwambia napenda hii. Baba akaniambia sasa umekuwa mwanamume, tunaweza kuongea mambo ya kiutu uzima. Nikamwambia tuyaongee sasa. Akaniambia sikiliza, sio kwamba tulikuwa hatupishani, ila tunamaliza mambo yetu chumbani. Haleluya. Nikamwambia kwa hiyo unamaanisha nini? Na mimi nakwambia kama ulivutiwa na maisha ambayo naishi mimi na mama yako, na we nenda ukafanye hivi hivi. Mkiwa na tofauti zenu malizaneni huko chumbani ziishe. Ukitoka tabasamu, usilete hasira kwa watoto. Habari ya jioni. Maliza wapi? Kanuni ya kwanza, Bernard na Maua. Hivi mnavyoanza, mnaanza chini ya mwongozo wa vichocheo vya mwili, yani homoni. Mtakapokaa kwenye ndoa yenu vizuri, homoni zitaisha, mtaanza kuwa kawaida. Mkianza kuwa kawaida, kuna vitu ambavyo hukuvijua kuhusu Maua utaanza kuvijua. Kuna vitu kuhusu Bernard hukuvijua utaanza kuvijua. Ndipo Wakorinto wa kwanza 13 inachukua nafasi yake. Ni kumpenda sio kwa msisimko, ila ni kumpenda kwa sababu anastahili kupendwa, kwa vile Kristo alikupenda. Hicho ndio kigezo. Kanuni ya kwanza, ongeza kutambua ramani ya mapenzi ya mpenzi wako. Enhance your love maps. Kila mtu kuna vitu vyake anavipenda. Ikifikia hatua mko kwenye ndoa mmezoeana, Kuna tabia ya kuzoeana na kusahau. Lakini anza kuchunguza mwenzangu anapenda nini. Wakati naongea mambo ya ndoa juzi juzi hapa, huenda na hiyo mmeshaiona, nikamwambia acheni habari ya ndoa za kwenye TV. Ndoa za kwenye TV ile ni maigizo. Jamaa anafundishwa mpaka kubusu. Kuna mtu anaitwa director yuko hapo, akianza kubusu anaambia umekosea, anza tena. Lakini ukija kwenye ndoa yako ndani unaishi kitu halisi kabisa. Kwa hiyo usije ukakariri kile wanachokuambia kule kwenye TV. Hata sisi waelimishaji wa ndoa tuna mipaka yetu kwenye elimu. Chukua tunachokufundisha, nenda tengeneza cha kwako. Eti unaambiwa ili umfurahishe mke wako, mchukulie ua umpelekee. Afrika. Mwanamke wa Kiafrika unamchukulia ua, unamwambia nimekuletea hivi. Kwanza atalitazama alafu hivi huyu. Yaani fanya hivyo kwa wazungu. Kule ni sawa sawa kabisa. Nenda kafanya hivyo kule kwao ni sawa kabisa. Anza kumsoma mwenzako ni kitu gani ambacho akifanyiwa anafurahia. Nakupa mfano Bernard. Wanawake kwa asili hawawezi kuongea moja kwa moja, wanazunguka. Yaani anapokuambia siku hizi hunipendi, hana maana humpendi. Ila kuna kitu anamisi. Read the map. Na walivyo waajabu hawa, Mungu atusaidie wanaume wote tulioko hapa. Mungu atusaidie na atubariki kweli kweli. Hawa walivyo waajabu sana, hapendi sana akuambie kile ambacho anakipenda kwenye mapenzi. Wao hawapendi sana kusema, wanapenda kutuacha tuhangaike, alafu tukikijua ndio furaha yao. Yaani anajisikia amepambana mpaka amejua, safi kabisa. Yaani ukimfanyia kile ambacho amekuambia, anaona kama umefanya kwa sababu amekuambia. Sasa natamani wanawake wote wasingelikuwepo hapa kwenye somo la leo, ili niongee na wanaume peke yao. Lakini kwa vile wapo, ngoja tuongee lugha ya kwetu ambao wanaume wataelewa. Ukweli uko hivi, sisi wanaume sio manabii wala watoto wa manabii. Kwa hiyo hatutakaa tujue. Sasa dawa ni nini? Bernard, sikufundishi kitu kibaya kwa sababu huyu ni mke wako, unaruhusiwa kufanya hiki ninachokuambia kwa sababu uko ndani ya mipaka ya ndoa. Wanawake ni emotional. They are emotional beings. Use her emotional to read the map. Kwa hiyo usije ukasubiri kwamba kuna siku atakuja kusimulia. Hapana. Ukitaka ujue siri za maua zote, mpeleke sehemu ambayo anafurahia sana. Mtoe out. Ale chakula anachotaka, muongeleshe maneno mazuri, alafu mpe karatasi, mwambie unapenda niongezee nini baada ya hapa. Atakutajia vyote. Akikutajia nenda kavifanyie kazi. Maua, wanaume wote duniani wanafanana hapa. Yaani usituone hapa hakuna cha pasta, hakuna cha mzee wa kanisa, wote bongo zetu zinafanana. Na maua, nikwambie siri leo, men are hunters. They love hunting. Na hiyo ni nature tumerithi kwa babu zetu. Our ancestors were hunters. Na tunapofika stage ya kuhunt, kuwinda, ndio maana sisi ni wazuri sana kutumia mitego. Chipsi kuku, iPhone macho matatu, lift ya boda boda. Those are hunting strategies. Kama unaangalia documentary, simba akikamata mnyama yuko hapo sasa anakula, unamwona anahangaika kumuua mara ya pili? Hapana. Unamwona simba anaanza kumtega yule mnyama tena wakati yuko hapa. Ndio sababu wanawake wote wanalalamika, anasema kabla sijaingia kwenye ndoa alikuwa ananitumia message za mapenzi, mbona siku hizi hatumi tena? They are hunters.
Ni wawindaji. Ile ni saa ya kula, atege nini? Yaani kuku wa kwako manati ya nini? Utamtafsiria baadaye. Sasa tukifika hapo tunawakumbusha wanaume, tunawaambia hawa kwa sababu wao wanaishi kwa emotions. Usisahau vile vimeseji, rudia tena, vitumetume. Na wewe mama, kama mwenzako alikuwa amesahau kuvituma, akaanza kuvituma baada ya kusikia somo, acha zile tabia za amekutumia message. Kuna mmoja alitumia message kabisa, mwana mama ametumia message na mume wake amesikia somo akalielewa, akaanza kumtumia message, umeshindaje mpenzi wangu mama fulani? Mama akamjibu, umekosea namba au na ukimwambia amekosea namba harudii tena. Au unashangaa ameshaambiwa mtoe out, ghafla unashangaa tu baba anakuja na kushika mkono. Kwanza hakuzoea kukumbatia wala kukubusu, hajazoea. Unashangaa ameshaelekezwa kwamba hao watu kwa sababu ni emotional beings, ni watu wa hisia, wakati mwingine wanapenda sana kuguswa, cuddling. Kwa hiyo kuna saa atakuja atakukumbatia, unashangaa he, mama anaanza he, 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 mvua itanyesha leo, kuna nini? Kumekucha. Waswahili wanasema ukishikwa shikamana. Enhance your love maps. Number 2, nurture your fondness and admiration. Uzuri unaitwa maua. Ukitaka ua likue vizuri lazima umwagilie maji, uliwekee mbolea. Hakuna mtu mwenye ndoa nzuri kwa bahati. Ndoa nzuri ilitengenezwa. Ndoa nzuri inapaliliwa. Anza kuangalia vitu vidogo vidogo ambavyo unasema hivi ndivyo vilimvutia, vikoleze. Hapa niongee na dada zangu kidogo. Naomba usiniangalie kama mchungaji sasa hivi, nimevua kofia ya uchungaji, naongea kama kansela, mshauri nasaha sasa. Kwa kuwa wanaume ni wawindaji, wao wanavutiwa kwa kuona kuliko kusikia. Hivyo ndivyo walivyo, na wameumbwa hivyo ili mnyama akipita wafanye nini? Wamuone. Sasa unapoingia kwenye ndoa usijisahau, jitengeneze, uvutie. Haleluya. Wakati huo ukimtafsiria maua, mtakapokuwa mnaangalia hili somo, utamtafsiria maneno haya magumu ya Kiswahili ya Tanzania, utamtafsiria shemeji yangu. Acha kuvaa madela na magagulo gagulo. Ni kweli unanyonyesha, sikatai, lakini yale maziwa ni ya mtoto, sio ya mume wakati ule yakitoka. Tofautisha kati ya maziwa na chuchu, ni vitu viwili. Jitakase. Mtoto amemaliza kunyonya, futa utakate, uwe safi. Dada zangu, aliyewadanganya kwamba kunukia ni dhambi ni nani? Amesoma fungu lipi? Mimi nina mafungu ya kutosha yanayokuruhusu kutumia marashi. Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Mtu anayekuambia kutumia marashi ni dhambi, mwambie akuonyeshe fungu, akupe andiko. Mimi nina andiko linalosema hivi: kichwa chako kisikose marhamu na koo lako lisikose maji. Marhamu ni nini? Ni mafuta yenye harufu nzuri. Wanaoruhusiwa kunuka jasho ni sisi tu, kwa nyakati chache, sisi peke yetu, maana tunakimbiza wanyama huko, tunakimbiza hela. Mtu mmoja akasema tuwaombee hawa wanaume kwa sababu wao kila siku ni kutafuta, watafute ufalme wa Mungu, watafute mwanamke anayemfaa, atafute pesa, vyote ni kutafuta tu. Pendeza kwenye engo ya chumbani kwako, dada yangu, pale chumbani kwako vaa chochote unachotaka, ila ukitoka nje ya chumba vaa kama shemasi.
Tukikuona hivi tunaona shemasi anayeenda mbinguni huyu. Ila ukijifungia pale chumbani kwako, pap, una ruhusa. Najua kuna mtu ananitazama, wewe mchungaji, haya yote unayatoa wapi? Kwenye Biblia. Unataka na hilo nikupe andiko? Walikuwa uchi wote wangapi? Wala hawakuona aibu. Usafi ni kitu muhimu sana. Turn toward each other instead of away. Angekuwa anafundisha mtu ambaye hana ndoa hapa, mngemwambia wewe umeajulia wapi? Padri. Mimi nina ndoa. Hii ni kanuni. Kutofautiana kwenye ndoa ni kawaida. Mkijikuta hamtofautiani kwenye ndoa, mmoja ni zezeta. Yaani hakuna uwezo wa kufikiri. We una mke ndani ambaye kila kitu ni sawa baba. Tupike maharage sawa. Tule wali mwaka mzima sawa. Tule saa 7 ya usiku sawa. Yaani hata hakupi changamoto kidogo kwamba hii saa 7 ya usiku tu ni tumekuwa wachawi. Hapana. Na ukiona mwanamke anakukosoa usikasirike, ni haki yake ya msingi kabisa. Mimi wakati naendesha mahubiri mara kadhaa kwenye television, mke wangu ananiambia kabisa, kabla ya kupanda mimbarani naomba upige video call nione umevaaje. Kuna siku moja akanielekeza hiyo tai haendani na hii, hii haendani na hii. Kesho yake nikasema simpigi. Nikapanda mimbarani hivyo hivyo kwa utaratibu wangu. Ndio siku niliyochemsha kuliko siku zote, maana nilipiga kachumbari. Ni kwa sababu kwa asili wanaume hata rangi hatujui. Kama unabisha, wanaume mniambie hii rangi niliyovaa rangi gani? Blue. Umesikia majibu haya? Wanawake wao wanajua. Inaitwa blue gani? Eh? Navy blue. Umesikia? Wanawake wanajua navy blue. Sisi tunajua blue. Mwache akukosoe. Bernard, kuna criticisms za aina kadhaa. Kuna constructive na destructive. Mwanamke akikukosoa wa kwako uliyemuoa ni constructive. Hawa usiwaone hivi, wana wivu mpaka wa muonekano wako. Yaani kuna saa utaenda pale mbele, kwa mfano wewe ni mhubiri, natoa tu mfano, sijui kama utakuwa mhubiri au vipi. Uko pale mbele tu una present, yaani ile anakutazama namna hii, akute tai imekaa vibaya, nenda kapima mapigo ya moyo yako hivi. Anatamani aje pale afanye hivi. Ndivyo walivyo wao, wanatukosoa kwa ajili ya kujenga. Mkibishana, turn toward each other, not against. Na huyu Mungu ni wa ajabu, akakubali watu ambao wametofautiana usiku wanalala kitanda hiki. Hiyo ni neema, na wala humnyongi mwenzako. Hey. Lakini wanandoa wote mnisikilize, mkitofautiana hizo tofauti zenu ambazo zinaruhusiwa na Mungu, ila msipigane, msilale bila kuombana msamaha. Hiyo kitu kwenye ndoa futa. Unaweza ukaondoka usiku, unaweza ukajidai hapo, unasema simwombi msamaha, liwalo na liwe. Unalala ndio kimoja, huamki tena. Siku ya hukumu na ukikuta unafufuka, usianze kusubiri kitabu usomewe wewe ni wa wapi. Kuna vitu vifuatavyo vizingatie. Ukiona tu umetoka kaburini unasikia ule mji tuuteke, jua wewe ni wa shetani kabisa. Unajua hii kitu ninakiongea kwa uchungu kwa sababu kimetokea katika wateja wangu ambao walikuwa na mgogoro wa ndoa. Wawili nilikuwa mimi ni kansela wao, wakapishana usiku vibaya sana. Asubuhi mwanaume amefariki.
Yule mama alilia kilio cha ajabu. Sasa mimi kwa sababu najua migogoro yao, ikabidi baadaye nimuite, nikamwambia kinachokuliza hivi namna hii ni nini? Usitufanyie unafiki. Akanambia mchungaji, sio unafiki, najua tulipishana, ila na mashaka ameondokaje, kwa sababu kabla hatujalala usingizi nilimbembeleza, nikamwambia tuombe tuyamalize. Akaniambia kila mmoja kivyake. Usilale bila kumwomba mwenzako msamaha hata kama mmetofautiana. Let your partner influence you. Acha mpenzi wako akushawishi, sio kulazimisha. Sijui, labda ni mtazamo wangu, na kama mimi nimekosea na kuruhusu unikosoe. Mimi siamini katika watu wazima kulazimishana. Nimesema ni mtu mzima huyu, tumia nguvu ya ushawishi. Kaeni chini, mjadili, mueleweshane. Kwa nini hamtaki mlango utokee hapa? Na ukiona kitu kinaleta mgogoro kwenye ndoa yako, vitu vingine achia. Haleluya. Maisha ni mafupi haya kugombana, vitu vingine achilia tu. Kwanza, kwa taarifa yako, wale wote ambao mna ndoa za miaka mingi kuanzia miaka 20 kwenda juu, zima data. Simu yako ikiwa imeisha betri, si unazima data ili uanze kupokea vitu muhimu. Kuna vitu vingine potezea. Hawa kina Maua na Bernard wanaruhusiwa kugombania shuka kwa umri wao wa ndoa, wao wanaruhusiwa. Nilitaka ya red, umeleta pink. Yaani acha wabishanie. Una miaka 40 ya ndoa unagombania rangi ya shuka. Imeletwa blue sawa, imeletwa red sawa. Kusanya nguvu uishi kwa raha siku zilizosalia. Haleluya. Shawishianeni na sio kulazimishana. Ukiona jambo linaleta mgogoro kwenye ndoa yako, kubali kuachilia wakati mwingine. Tatueni migogoro yenu, msilimbikize mambo. Ni hatari kuweka vitu moyoni. Mnavyoona watu wanagombana kwenye ndoa zao, kile kilicholeta ugomvi sio sababu, kuna mkusanyiko wa vitu. Watu wanagombania eti wanasema ameniudhi sana, ehe nini? Chakula kina chumvi sana. Mgogoro sio chumvi sana, kuna vitu vimekusanywa. Vimalizeni. Kwa taarifa yako, hakuna mkamilifu hata huyu. Hayupo. Yaani dhambi ilipoingia ikatuletea matatizo. Ondoa msongamano. Ondoa msongamano. Shinda msongamano. Overcome gridlock. Kuna watu ambao ni marafiki, walikuwa ndugu, walikuwa karibu na nyie. Baada ya kuingia kwenye hii ndoa, punguza msongamano. Punguza msongamano Bernard, punguza msongamano Maua, punguza msongamano. Usije ukaona kwamba watu wote wanawapenda. Kuna watu wanawapenda mdomoni. Wale watu mkiwaruhusu waingie kwenye ndoa yenu watawaletea maneno, maneno, maneno. Samahani ndugu zangu wa Kenya, hata na mimi mke wangu asili yao ni kule Kisumu. Kwa hiyo ni kula na kulipa. Iko hivi Maua, baada ya hapa utakuwa na urafiki na watu wa Kenya, utakuwa na urafiki na ndugu, watakuja wengi, watakupa story. Ukiona mtu anakuletea story za Bernard zilizopita, ile tu another statement, tumwambie hey, hey, tusome Mathayo. Ah, usimuone huyo alikuwa hivi, mwambie Mathayo 2:3 inasemaje? Utamfunga mdomo. Kwa sababu gani? Mimi hata simjui Bernard, kwa hiyo siwezi kumtetea maana simjui. Ila wote wanaume walioko hapa wote wote wote, nataka mniambie mwanaume jasiri anayeniambia hana historia yenye ajitokeze. Aya basi, nimeambiwa niipunguze hiyo, nisikazie sana. Mna habari hata Ibrahimu, Biblia inasema ikiwa Ibrahimu anahesabiwa haki kwa matendo yake, ana la kujisifia, ila sio mbele za nani? Za Mungu. Yaani Mungu akisimama tu Ibrahimu anaangalia chini. Maana Mungu anambia Ibrahimu, usidanganye watu na kuelewa wewe hapa. Najua mambo yako. Bernard, kuna watu watajipendekeza kuchukua namba yako kwa kutoka hapa. Watajidai marafiki, ila lengo lao ni kukupa stori za Maua.
Akianza tu mwambie Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Wanandoa mnisikilize, na karibia kumaliza. Wanaoweza kuitengeneza ndoa yenu idumu ni watu wangapi? Hao wengine wote ni wapambe, achana nao. Kuna watu atakwambia atajidai yuko na wewe, utamsimulia mambo yako, anajidai yuko na wewe, lakini siku mkiachana ndio furaha yao. Wanakaa pembeni nasema walikuwa wanajidai, walikuwa wanajidai. Namaliza kwa kusema hivi, huu ni msimamo wangu personal, mnaruhusiwa kuchagua wenyewe. Keep your marriage life private. Sijui msimamo wenu nyewe wawili, mtachagua wenyewe. Lakini ikija kwenye maisha yenu ya ndoa, msifungue kila kitu mnachofanya. Msiwe na show off sana. Kila unapoonyesha sana furaha ya ndoa yenu nje sana, ndipo unapoongeza idadi ya maadui. Furahieni ndoa yenu ndani. Toeni kile ambacho mnasema hiki tumekubaliana tufanye nini, kitoke. Lakini hakuna ndoa isiyo na siri. Muwe na siri zenu ambazo piga ua haifanye nini, haitoki hata siku moja. Mnaamua maisha, mkiamua kwenda out, nenda out, enjoy. Kama mmeamua kupost picha za out, select pictures, sio kila picha mrushe. Mnasema hii nitarusha, hii tutunze, ni ya kwetu sisi wenyewe. Kwa nini? Shetani hajafa, hana mpango wa kubatizwa. Furaha yake ni kuona uharibifu. Hata Yesu alifanya miujiza, lakini kuna saa aliwaambia watu usimwambie mtu yeyote. Mungu awabariki. Ndoa ni kitu kitamu sana mkijua kukitunza vizuri. Mimi hata sielewi, ukiniuliza sasa hivi sielewi mtu ambaye hajaoa anaishiishije, yani sielewi. Yani sielewi kabisa. Msije mkatishiwa kwamba eti ni chungu ina machungu yake. Ni kwamba tu ukishindwa kuweka gia sahihi kwenye gari, utaona gari ni mbaya, kumbe shida ni wewe. Ndoa ni nzuri sana, ni sehemu ya kuondoa stress za maisha, ni ndani ya ndoa yako. Utaniambia hili, ukitoka kazini ukiwa una stress sana za kazi, ukifika kwa Maua, mhagi na Maua utamhagi huyu for 3 minutes, stress yote itaisha. Sehemu ya kuachilia moyo wako ni kwa mke wako. Sehemu ya kuachilia moyo wako ni kwa mume wako. Si mara zote wanawake wanakusimulia story wanataka wapate solution. Kuna saa wanataka tu kusikilizwa. Ndivyo viumbe walivyo, wameumbwa hivyo, wana maneno mengi kuliko sisi. Kwa hiyo ukisikia anaongea sana useme kichwa kimechoka. Wewe kazi yako ni kumpongeza na kumkubalia kile. Leo amenichanganya sana kazini, mwambie pole mama, pole pole. Yule bosi anasumbua, mwambie mbaya kabisa, huyo ni mbaya huyo bosi kabisa kabisa kabisa. Yaani anaona unamuunga mkono, kwa hiyo ataenda. Huwa anawaambia wanaume, ukiona baluni ya mwanamke imejaa, itoboe taratibu, na unaitoboa kwa kumkubalia. Leo una hasira sana, mwambie kwa kweli na mimi nakuona una hasira sana. Hivi vitoto vinaniudhi sana, mwambie hivi vitoto ni vikorofi kabisa, lazima tuvishughulikie hivi. Ila ukimwambia na wewe si utulie, ubongo wa mwanamke unatafsiri amenidharau, haoni shida nayoipitia. Mwambie pole, nenda naye. Mungu atawapa furaha. Mpende Maua kama Kristo alivyokupenda. Maua, mpende huyu na kumheshimu kama Kristo. Ukifikia kama Kristo, ina maana yake hatupendani kwa kuwa tumetendeana mema. Tunapendana kwa vile hata sisi tulimkosea Kristo sana, lakini hajawahi kutufukuza. Ametukumbatia na makosa yetu. Ndoa zikienda kwa mtazamo huu, talaka zitapungua. Tuombe. Ninakutukuza Mungu kwa ajili ya wanandoa hawa Maneno haya wasaidie wakayafanyie kazi. Uliumba ndoa kwa lengo zuri, ijae furaha na amani. Wape furaha na amani. Na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, ukawabariki, ukawape hekima ya kutambua mtu aliye sahihi. Na wanapoingia kwenye ndoa, wape kufurahia, lakini wape kujifunza na kusaidiana kila mmoja kwa mwenzake. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.